Lakini mbona wanabomoa hizi zingine?
I think wanataka kucreate njia.
Ah.
Hiyo angeacha lakini.
Hii sio angewacha hii.
Mimi ni mkaaji ya soko Mugdi. Sasa tangu usubuhi tumechomekewa na tunachomekeangwa kila wakati. Sasa leo nimeokota tu nusu tatu peke yake, hizo zingine nimeacha. Sasa tunaomba tu usaidizi, tusaidike jameni, kwa hii soko ya Soko Mugdi. Leo kwa moto ya leo nilikuwa nimeweka 20,000 kwa hiyo kazi na hakuna kitu nimeokota, nimeokota tu nusu tatu peke yake, hizo zingine zimebaki nusu tatu za avocado. Ni kama yani kwa saa hii unajua saa hii sasa hiyo changamoto niko naye ni pressure ninayo mingi kwa sababu ya ajili ya hiyo moto, na tunashangaa ni nini ambayo inaendelea kwa hii soko.
Serikali isipoleta mkakati ya hii soko, watu watahasarika. Leo hii hasara mingi imetendeka, watu wengi mali yao imeharibika, imechomeka. Kwa hivyo serikali inatakana ilete mkakati ya kwamba soko hii inajengwa, si kila siku inachomeka. Ikijengwa na nyumba ya mawe, ikijengwa magorofa, ikijengwa nyumba ambayo inastahili kuishi, haitachomeka. Lakini hii kila siku inachomeka kwa sababu nyumba ni mabati, ni nyumba ndogo ndogo. Hiyo ndio inasababisha na mahoteli iko ndani, moto kidogo ikitokea huwa soko mzima inachomeka. Kwa hivyo county government, gavana wetu Mr. Nathif Jama, serikali kuu ishikane kwa mkono miwili ili hii soko hii ijengwe na iletwe pesa ambayo inaweza kusaidia hii soko.